Wachekeshaji, waigizaji wa nchini Marekani Nick Cannon pamoja na Kevin Hart wamefanya kitu cha kuchekesha sana. Katika birthday ya Kevin Hart, kwa mujibu wa Kevin ni kwamba Nick Cannon alimpa zawadi ya mnyama anaitwa llama. Sasa kulipiza kisasi kwa sababu amempa mnyama huyo kama kitu cha kumkejeli hivi. Kulipiza kisasi sasa kwa Nick Cannon, alichokifanya Kevin Hart, amechukua mabango ya barabarani katika majiji matatu makubwa nchini Marekani, Los Angeles, Atlanta pamoja na New York. Na alichokifanya ni kwamba katika mabango ameandika ujumbe huu: for any advice on fatherhood, swali, call my best friend Nick Cannon. Hey guys, here is his cell number. Ikawekwa namba yake ya simu ya ukweli kabisa ya Nick Cannon hapo. Alafu katika caption akaandika, since my brother Nick Cannon decided to buy me a llama for my b-day, I decided to do something nice for him as well. Here is a digital billboard in Los Angeles. Also did some in ATL and New York City. If you want any advice on fatherhood, please call my best friend Nick Cannon. I'm sure his phone has been ringing non-stop. Akaweka emoji za kucheka. Got your back, B. Akaweka hashtag prank wars. So anachokisema tu ni kwamba kwa sababu kaka yangu Nick Cannon aliamua kuninunulia llama katika siku yangu ya kuzaliwa, na mimi nimeamua kumfanyia kitu kizuri. Haya ni mabango ya kidigitali ambayo yapo Los Angeles. Nimefanya pia ATL pamoja na New York. Kama unataka ushauri wote kuhusiana na masuala ya ubaba, basi mpigie simu rafiki yangu kipenzi Bwana Nick Cannon, ambaye anaamini kwamba simu yake imekuwa ikiita mfululizo. Sasa utani huu wa kwamba Nick Cannon anafaa kutoa ushauri kuhusiana na masuala ya fatherhood ni kwa sababu hivi karibuni amepata mtoto wake wa 7. Kwa hiyo anaitwa Father Abraham kwa sababu anazaa watoto wengi sana. Kwa hiyo ni utani huu ambao Kevin Hart ameufanya, na bango hili unaliona, yale mabango makubwa unayokuta barabarani, amelipia hela nyingi sana hapa. By the way, pia hapa kwenye comments mastaa kibao wamecomment hapa, Snoop Dogg, 2 Chainz, See the God, watu wengi kweli kweli. Unaona hizo blue ticks za mastaa mbalimbali ambao wanacheka. Troubleman kwa maana ya T.I., The Rock, Dwayne Johnson ka comment pia naye. The Rock amesema, oh, this is good. Cedric the Entertainer. Unaona hizi blue ticks za mastaa mbalimbali. Nini ambacho kimemtokea Nick Cannon baada ya namba yake ya ukweli kabisa ya simu kuwekwa barabarani hivi? Kilichomtokea ni hell. Simu yake inaita muda wote, na yeye ameonyesha kilichomtokea kwa kuweka hizi video ambazo zinachekesha sana, na akamwambia kwamba asante Kevin Hart. Bila shaka naye anamsubiria kulipiza kisasi kwa hiki alichomfanyia. Hebu angalia jinsi ambavyo simu ya Nick Cannon inaita.
Hello? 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 Hello?
Hi.
Hi, who's this?
Wait, it is. I thought it was.
Oh my God, Nick Cannon?
Yeah. I hate you, Kevin Hart.
Is this Nick Cannon?
It is.
No, it's not.
Sorry, I'm from Zimbabwe. I just wanted to say hi.
Wow, it's really big. That verse on Gigolo back in the day. Not gonna lie, pretty fire.
Hello?
Hey, what's going on?
Look at that. It's coming in double numbers at a time. It just won't stop ringing, and now it's a white screen. My phone is ruined.
8 hours later.
No way. It's 4 o'clock in the morning.
It is 4 o'clock in the morning. You're right. Hello.
Who are you?
Who are you?
I can't see you. You paused.
I'm from Nigeria. I'm so happy. I'm going to